E bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, na hii ni Sauti ya Jamii. Lengo la kuja hapa Magomeni sokoni ni kupata maoni ya wadau wawili watatu ama vijana wawili watatu kuhusiana na swala zima la ndoa, na wengi hawapendi kuingia mchakato wa ndoa wakiwa tayari washajipata tayari, mtu nakuta na kazi yake, lakini hataki kuingia kwenye swala zima la ndoa. Twende tukapate maoni yao kinaga ubaga, wakieleza ambacho kinachowasibu vijana kutoingia kwenye swala zima la ndoa. Je, ugumu wa maisha ama vijana wanaogopa kuingia kwenye swala lazima la ndoa kutokana na mengi labda ya kulisha familia kama vile mke pamoja na watoto. Hii ni Sauti ya Jamii, mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri. Nyuma ya kamera yuko Batman himself hapa, na hii ni media YouTube, Instagram, Facebook, Thread X, tunapatikana at Cawabe Media.
Kwa jina naitwa Abdul Maliki Omari Mbua.
Ndio, ndani kabisa. Tupo kwenye ndoa lakini
Ya, Mwenyezi Mungu amejalia alhamdulillah.
mwaka ngapi uko kwenye ndoa?
Kama miaka 5.
Na miaka 5, mashallah.
Ndio.
Na tumebarikiwa kupata watoto.
Mbarikiwa na watoto wawili.
Ndio.
Wa kwanza Nasri, wa pili Nasrati.
Ndio, mashallah, mashallah.
Ya.
Hongera kubwa sana kwa.
Shukuru.
Unadhani ni kwa nini vijana wengi, especially vijana wa mjini, hawapendi kuingia kwenye hii sunna ya ndoa?
Kikubwa hapo ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha, mtu anafikiria anapokuwa na familia nitawezaje kuihandle, yani kuhudumia.
Ndio.
Na wengine kikubwa inakuwa ni starehe.
Ndio.
Unakuta mtu kazi anayo nzuri, hela anaingiza, lakini kuwa na familia anafikiria atabanwa, atashindwa kufanya starehe zake nyingine. Kwa unakuta yeye anaamua tu kufanya maisha tu mengine, lakini maisha ya ndoa wake anaona wake ni magumu, sababu atapangiwa muda wa kufika nyumbani, atataka kwenda kuenjoy na marafiki, atazuiliwa kwa sababu mwenzake naye atakuwepo nyumbani, atahitaji haki zake, atashindwa kufanya huku na huku, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio. Mmoja kati ya sababu ambayo nilisikia pia kwa watu wanaizungumzia ni kuhusiana hapa hapa kwenye masuala mazima ya ndoa. Inakuwa ni vigumu sana vijana kuingia kwenye masuala mazima ya ndoa kutokana na familia pia zingine. Unakuta kijana amemchagua binti fulani ama binti kamchagua kijana fulani and then familia hazitaki huyo mtu hazimtaki. Unadhani hii pia inachangia kushusha thamani ya ndoa kwa vijana?
Ndiyo, hiyo nayo inachangia, japo ni sio kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi wanashindwa kuingia kwenye ndoa si kwa sababu hiyo.
Ndio.
Japo hiyo nayo ipo, lakini sio kwa ukubwa sana, ni kwa uchache sana. Ukiuliza baadhi ya watu ni asilimia ndogo, unakuta mtu anashindwa kuingia kwenye familia kwa kutokana anayemtaka wazazi hawamtaki, anachaguliwa. Hiyo nayo ipo kwa uchache.
Ushauri wako nini kwa kijana ambaye hajaingia kwenye ndoa na anataraji pia labda kuingia kwenye ndoa?
Kikubwa kwa kijana ambaye ameshafikia umri wa kuwa na familia na kazi anayo ya kumpatia riziki, aingie kwenye ndoa, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa pia unajiepusha na maradhi, matumizi, gharama zile zinapungua. Wasiogope,
Kwenye ndoa gharama zinapungua.
gharama zinapungua kwa sababu unapokuwa na familia unakaa na kuianza familia, huwezi kuwa na matumizi ambayo si ya lazima, inabidi uyapunguze. Kama kila weekend kwenda viwanja, kwenda kuenjoy na washikaji, pale unatumia hela nyingi, gharama kubwa.
Viwanja.
Lakini ukishakuwa na familia, familia ile pale itakufanya mwenyewe uwe unafikiria tu familia, unachokipata kidogo hicho hicho unakwenda kula na familia, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio. Neno lako kwa vijana wote wa mjini unawaambia nini?
Vijana waache anasa za dunia, sababu maisha yenyewe haya ni mafupi.
Ndio.
Kwanza tumtangulize Mungu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuoane, yani mwanamke amuoe mwanaume kwa kufuata dini ilivyosema. Kishaoa ina maana Mwenyezi Mungu pia anakuridhia. Unapokuwa katika ndoa, riziki zinakuja tu, muda wote zinakuja. Pia.
Waalaikum salam.
Kwema, kwa jina
Kwema. Naitwa Nasra Selemani.
Nasra Selemani. Mi mada yangu ni moja ninakuja nayo hapa, ni kwa nini vijana wengi hawapendi kuingia kwenye swala la ndoa, especially vijana wa mjini? Unadhani ni kwa nini?
Ama changamoto za maisha. Ndio nafanya mpaka watu wasioe.
Yaani kwenye hapo changamoto nadhani ni changamoto ipi hasa? Changamoto ya kifedha ama changamoto za kifamilia? Kwa sababu kuna familia pia zinakataza pia baadhi ya vijana wao labda kipindi ambapo wanataka kuoa kuwachagua na vitu kama hivyo. Nadhani ni changamoto ipi?
Labda ni changamoto labda za maisha na za kifedha. Kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Na kama nyinyi wenyewe wawili mmeliziana kuoana, basi haina budi ninyi wenyewe mkiliziana mahali shingapi mnaoana. Lakini kwa watoto sasa hivi wa 2000 ndoa kama hizo hawazitaki. Wanataka ndoa za sherehe, vigodoro. Lakini kama wenyewe mnapendana, maliziana, unamtafutia mahali yake, unampa, mnakubaliana, magharibi mnaoana.
Kwa hiyo unadhani ndoa hizi za vigodoro zinasababisha vijana wengi wasiingie kwenye ndoa kwa sababu ya watu wanataka kufanya sherehe kubwa?
Tunataka kutuzana. Mtu kashatoa kitu chake, afu wewe ndoto kimya kimya, mtu anakubali? Hakubali. Kwa hiyo mtu kama katoa cha kwake lazima naye weke kidogo kigodoro na arudishe kitu chake. Na ndio maana watu wengi hawataki kuolewa kidesign hiyo. Lakini kwa mtu ambaye anataka ndoa, hata kesho mtu anapaa mahali yake saa 12 magharibi jambo linapita.
Tunaweza kusema kwamba utandawazi umekuja kuathiri swala zima la ndoa.
Ni kweli. Utandawazi umeharibu. Kwa sababu kama mtu tu mwenyewe unapenda maliziana, mnaoana tu. Lisha mziki lisha nini? Sababu hata hii ndoa kimya kimya ni sunna na inamudu na inadumu kwenye ndoa. Kulikuwa ni hizi ndoa za sherehe, mnaoana kesho, kesho kutwa mnaachana. Au mnasubiri Ramadhani kesho mnakuja mnaoana leo, Ramadhani kisha kuishi naye.
Unashauri nini sasa wale vijana ambao hawataki kuingia kwenye ndoa?
Mimi nashauri ndugu zangu waolewe tu kwa kweli. Wasisubiri mpaka si mziki. Waolewe tu wakae. Mimi mpaka sasa hivi nimeolewa na watoto watatu. Nashukuru Mungu na nadumu kwenye ndoa yangu.
Basi shukrani sana.
Mimi kwa jina naitwa Herbert John Mwaimu, nakaa Kivule, niko hapa KMC kama mhudumu wa usafi.
Ndio, sawa. Sawa. Madango ilikuwa ni hapa. Kwa nini vijana wengi kwa sasa hivi hawapendi kuingia kwenye swala zima la ndoa wakiwa tayari mtu ana kazi yake, unakuta na miaka 26, 27, lakini hataki kuingia kwenye ndoa, tofauti na miaka yenu nyinyi? Kwa nini unadhani?
Mimi kwa upande wangu ninachokiona kikwazo kikubwa ni wazazi. Sote inaanza kwa wazazi. Kwa sababu mzazi kama umemwende mtoto kuanzia ni tangu mwanzo mpaka amefikia bale, mpaka amefikia kwamba ana nafasi yake, basi ni kwamba moja kwa moja atafuata mfumo wenu. Lakini sasa hapo hapo unakuja kuta kwa baba na mama nako kuna mifumo yao. Baba inaweza kwamba upande umenyoka, lakini kwa mama ulikuwa kuko tofauti. Kwa hiyo utakuja kuta ile hali itaingia upande wa pili, kwa sababu sisi tunaamini kwamba asili hufuata asili. Unaona bwana? Aya, ukija tena factor nyingine unakuja kuta changamoto sasa hivi, hali sasa hivi ishabadilika. Unaona bwana? Lakini sosi kubwa kabisa ni malezi. Kwa sababu kama umemwandaa mtoto wako kama ulivyoandaliwa wewe, basi ni kwamba atafuata nyayo zako. Sasa utakuja kuta kwa upande wetu, kwa mfano kama huku pwani ndio utakuja kuta tena ni wachache sana. Unaona bwana? Kwa sababu hata wazazi wenyewe pale wanakuambia, bwana sina kwa hivi, unaona sasa wanachukua hizo hizo. Lakini kiuhalisia kila kitu kinatokana na malezi. Kama uliweza kumlea katika misingi mizuri kuanzia yani umemzaa, umekwenda naye mpaka umempeleka chekechea, kenda darasa la 7, ameperform, na anaona ile misingi yenu, basi atafuata misingi ile ile. Na
Unadhani shida ni nini? Kwa mfano kama kwenye miaka yenu mliwezaje nyinyi kipindi hiko mpo vijana mkaingia kwenye mchakato wa ndoa bado mapema?
sisi kwa upande wetu, hata kwa mfano kama mimi upande wangu nikifikiria kwamba nilivyoelewa na malezi, alafu na familia ambazo zilikuwa zinanizunguka. Unaona bwana? Alafu pia utakuja kuta kipindi kile sio kama kipindi hiki cha sasa hivi chenu. Mambo yashakuwa mengi. Unaona bwana? Kuna mitandao, kuna hiki, kuna kile, kuna kile. Yaani vyote hivyo yani vinachangia. Kwa sababu utakuja jikuta hata kama mtoto unajitahidi unamweka katika malezi ya kueleweka, lakini upande fulani kidogo atakuwa anayumbishwa na mambo ya kisasa. Lakini atabaki kwenye mstari kwa sababu anajua wazazi hawataki hiki. Unaona bwana? Kwa hiyo bwana, changamoto inatokea kwamba sasa hivi wale wengi imani yao kwamba anajiona yeye bado, lakini kwamba yuko tayari. Na hii yote lakini chanzo kabisa, chanzo ni msingi wa wazazi.
Naona bwana. Na hii mambo ya utandawazi pia ndio inachangia sana. Naona bwana. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi unaweza kumkuta mtu mama akamkumbatia mwanawe, naona au wiki imetokea. Sasa vitu kama vile ni moja kwa moja unakuja kuta vinachangia ile hali. Naona bwana. Na hasa kwa wenzetu ambao wanakaa mijini, naona kijijini kwa jambo la ajabu sana. Naona bwana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Naona bwana.
Ushauri wako ni nini kwa vijana wa sasa hivi?
Mimi ushauri wangu kwa vijana itakuwa bado narudi pale pale kwa mzazi. Naona bwana. Pale pale kwa mzazi. Kwa sababu kuna kijana mwingine hujakuta anajielewa. Lakini akiangalia obvious wazazi wake anaona hawaelewi. Kwa hiyo anakuja jikuta naye anakuwa ni kama vile anaingia kwenye channel anatoka. Lakini all kwamba inabidi ukishafika huo umri wa bale ukae chini utafakari kwa kina kwamba ninatakiwa nifanye nini. Naona bwana. Kwa mimi huo ndo mtazamo wangu.
Naitwa Romi.
Sawa. Mada ambayo nimekuja nayo hapa ni kuhusiana na kwa nini vijana wengi especially wa mjini hawapendi kuingia kwenye mchakato wa ndoa. Au unakuta mtu ana miaka 25, miaka 22 kashajipata tayari, ana uhakika wa kazi, mwisho wa mwezi anaingiza hela ya kutosha, lakini hataki kuingia kwenye ndoa. Nadhani ni kwa nini?
Oh, mimi ninachohisi ni kwamba vijana wengi wanakuwa wanaogopa majukumu, na pili wengine wanaona bado ni vijana, wanatakiwa wale ujana. Wengine wanawaza sasa hivi labda maybe nioe, kuna vitu vingine ambavyo nitakuwa nimewekewa limit. Kazi kwa mfano kama ni mwanaume anawaza labda nimeshazoea natoka saa 2 nyumbani narudi labda saa 6 au saa 7 za usiku. Anawaza maybe nikioa nitaanza kuwekewa limit, nitarudi mke wangu ataniuliza mbona umechelewa, kitu ambacho before nilikuwa sinaga. Natoka na washikaji zangu tunaenda kwa fun, alafu narudi the time ambayo nataka. Nao nimeshaoa, lazima niwe na muda na mikakati mingine, nitakuwa na muda mwingine ambao natakuwa nirudi nyumbani. Vivyo hivyo kwa upande wa wanawake, wengine unakuta hawataki kufanyaje kuolewa, wengine maybe wanahofia kwamba wataharibu maumbile yao, shape zao, kwa hiyo wanataka wabaki vile vile, wanataka waendelee kula ujana, waonekane bado ni wasichana. Lakini kitu ambacho naweza kuwashauri vijana wenzangu kwa upande wa kiume na upande wa kike ni kwamba watambue kwamba sasa hivi ndio wana nguvu. Kwa mfano kama ni kuoa au ni kuolewa, au kipindi hiki kama Mungu amekujalia unaweza kupata kipato, unaweza ukaoa ukawa na mke na watoto ukaweza kuwalea vizuri. Kwa nini usioe? Inatupasa vijana tubadilike, tutambue maisha ndio wakati huu na ni sasa, sio baadaye. Unakuja kukutamani kufanya kitu wakati muda umeshaenda, na ile the time ambayo ulikuwa na nguvu hukuweza kufanya. Nachoshauri vijana wenzangu tubadilike, ile wakati ambao kufanya lile jambo tufanye, tusisubiri baadaye, kwa sababu hamna anayejua kesho yetu. Kwa hiyo ndio hicho naweza kuwashauri vijana, tuache kuogopa, tutambue sisi ndio taifa la kesho ambao tuna nguvu, tunaweza tukafanya kitu kwa moyo mmoja na kwa nguvu moja kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho.
Shukrani sana dada.
Haya, asante na karibuni pia.